To 28. Na Judges 11:30 to 31. Tumeshasoma. Ujumbe wangu ni vows ama ahadi. Under the topic, remember to thank God. Maandiko inasema kuwa ya kwamba Ana baada ya kulilia mwana wa Mungu ili ampe mtoto, ukisoma hicho chapter number 1 kuanzia pale mwanzoni, utaona jinsi huyu dada anaitwa Ana alienda mbele yake Bwana wa Mungu. In the book of Samuel chapter number 1 na mstari wa 11, kama Bwana utaona shida za mjakazi wako na kumpea mtoto, sio mtoto tu, mtoto wa kiume, nitamtoa siku zote za maisha yake kwa ajili ya kazi yako. Ana baada ya kupata mtoto, maandiko inaniambia akamnyonyesha, na baada ya kumaliza kumnyonyesha, maandiko inasema akaamua kuna wakati sasa umefika ni wa kumpeleka Samueli pale kanisani, mahali panaitwa Shilo. Ilikuwa ni wakati, kwa sababu kwa ile maombi Ana alikuwa ameomba, alikuwa ameambia Bwana, kama utanikumbuka, kama utanikumbuka na kumpea mtoto wa kiume, nitamtoa siku zote za maisha yake kwa ajili ya kazi yako. Katika jina la ainuliwa Bwana wa Mungu, katika jina la. Ni vizuri dada, ni vizuri ndugu, ukakumbuke kila wakati unapomlilia mwana wa Mungu na kukujibu maombi yako, ukaelewe mwana wa Mungu anataka watu wako na shukurani. Wakati ulikuwa unasumbuana na mzee wako, ulikuwa unasema aposto niombe. Wakati ulikuwa una kazi, ulikuwa unasema aposto niombe. Wakati ulikuwa mgonjwa, ulikuwa unasema aposto niombe. Ungekosa maombi kanisani, ulikuwa ni mwaminifu kwake Bwana, ulikuwa uwezi ukakosa kanisa, ulikuwa uwezi ukakosa ibada, lakini baada ya kumwona Bwana, kanisa inakuwa haina maana tena. Katika jina la Yesu, chukia watu ambao wanatoa ahadi za ujinga. Yesu, chukia watu ambao wanatoa ahadi ambazo hawatatimiza. Yeye mwana wa Mungu huchukia ahadi za mjinga. Biblia inasema hivyo, yaani maandiko inakuita mjinga. Wewe unaahidi mwana wa Mungu utafanya jambo na unakataa, na unakataa, unasahau ya kwamba yeye ni Mungu na kuna uongo ndani ya Yesu Kristo. Yeye ni Mungu mtakatifu. Unasahau ya kwamba yeye ni Mungu na uchukia uongo, kwa kuwa baba ya uongo kulingana na Biblia ni Shetani. Maandiko inasema kitabu cha Yohana 4 na mstari wa 42, Yohana 8 na mstari wa 42, Yesu akawaambia Mafarisayo, mbona kama baba yenu Shetani.
Mjinga katika jina la Hana akaelewa. Wakati nilikuwa sina kazi, wakati nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na shida kanisani, nilikuwa namwambia Poto, endelea kunikumbuka mbele ya Bwana, endelea kunitaja mbele ya Bwana katika jina la. Wakati ulikuwa mgonjwa, nilisimama na wewe kama mtumishi wa Bwana. Wakati ulikuwa na shida, sikukuepa, nilisimama na wewe. Wakati ulikuwa na shida ya kindoa, nilisimama na wewe, tukaomba Bwana wa Mungu, tukaomba Bwana wa Mungu katika jina la. Lakini baada ya mzee wako kutulia, baada ya kuwa na amani katika ndoa, baada ya kupata kazi, baada ya kupona, umesahau, umesahau. Baada ya Bwana kuinua biashara yako, umesahau, umesahau. Hana kusahau, hana kusahau. Biblia yangu inaniambia baada ya Samueli kumaliza kunyonya, Hana akamwambia mzee wake Elikana, nataka unipeleke katika madhabahu yake Bwana wa Mungu mahali panaitwa Shilo. Wakaenda mahali pale, wamebeba kijana Samueli pamoja na ng'ombe dume na unga mahali pale pamoja na divai. Hana alikuwa anaenda kumwambia Yesu ni asante, Yesu ni asante kwa kuniponya, Yesu ni asante kwa kunipea mtoto, Yesu ni asante kwa kunipea kazi, Yesu ni asante nimepata mzee wa kunioa, Yesu ni asante kwa sababu nimepata mke wa kuoa, Yesu ni asante kwa kuwa nangojea kwenda Amerika sai. Yesu ni asante, ninakuinua mwana wa Mungu, pokea shukurani zangu katika jina la Hana kusahau, hana kusahau. Huyu ni dada ambaye hachukui wokovu kama mchezo wa karata pata potea. Anaelewa ameokoka, anaelewa mimi nimeokoka na niliweka ahadi na Bwana. Wakati ulikuwa na shida, ulifanya maagano na Bwana wa Mungu, ulimwambia Yesu utawahi rudi nyuma, ulimwambia Yesu utawahi wacha wokovu, lakini baada ya kufanikiwa, kanisa ina maana, wokovu hauna maana, umerudi nyuma katika jina la Biblia yangu inaniambia baada ya Hana kupata Samueli, ikafika wakati Samueli akamaliza kunyonya katika jina la in the mighty name of Jesus, kulingana na matibabu unaambiwa nyonyesha mtoto wako mpaka miaka 2 katika jina la, halafu mwachishe kunyonya. Kwa hivyo Hana baada ya Samueli kuacha kunyonya, akampeleka pale kanisa, akafika mbele ya mtumishi wa Bwana ambaye anaitwa Eli, akamwambia, my pastor, I am the woman, mimi ndio yule mwanamke, mimi ndio yule mwanamke alikuwa nimepiga magoti hapa akililia mwana wa Mungu ili ampe mtoto, na nimepata.
Ahadi yangu na Yesu Kristo, nimekuja kutimiza ahadi yangu na Bwana, nimekuja kumwambia Yesu ni asante. Yesu ni asante, umeniponya. Yesu ni asante, umenipa kazi. Yesu ni asante, umenipa nyumba. Yesu ni asante, umenipa shamba. Yesu ni asante, siko chini ya laana tena. Yesu ni asante, watoto wangu wamemaliza kusoma. Yesu ni asante. Yesu ni asante. Yesu ni asante. Namwona Hana mbele ya Eli akimwambia, mimi ndio yule mama, mimi ndio yule mama alikuwa amesimama. My Lord, my Lord, Bwana wangu, Bwana wangu. Yani anamwita Eli, Bwana wangu, my Lord, my Lord, I'm the woman, I'm the woman. Yule alikuya mahali hapa, nilikuwa na shida ya kifamilia, nilikuwa mgonjwa na nilimwomba mwana wa Mungu akiniponya, nitarudi kumshukuru. Nimekuya vile nilimwomba Bwana, alinisaidia, alinipea huyu mtoto ambaye anaitwa Samueli. Nimekuya kumwambia Bwana ni asante katika jina la my Lord. Mimi ndio yule mama. Mimi sielewi ni watu wangapi wanaweza kwenda kanisani waanze kuambia pasta, kuna wakati nilikuwa nimepiga makoti hapa kanisa nikimulilia mwana wa Mungu, nikitaka shamba, nikitaka nyumba, nikitaka niolewe, nikitaka kazi, na nimepata aposto, nimepata, nimepata, nimepata. Nimekuja kumwambia Yesu ni asante. Yaani ana ni kati ya wanawake wachache wanaweza fanya hivyo. Yaani ana ndio anamkumbusha akimwambia my Lord, my Lord, unaweza kuwa umesahau Eli, Eli unaweza kuwa umesahau. Mimi ndio yule mama ulikuwa naambia ni mlevi hapa kanisa, akiwa na mimi na roho yake kwake Bwana. Nilimwomba Bwana ndoa yangu na amenijibu, amenipa mtoto rikata ya mama, amenipa mtoto, amenipa mtoto, amenipa mtoto. Yani anamwambia Eli, mimi ndio yule mama, mimi ndio yule mama. Yani jinsi tulivyo, watu wengi wakibarikiwa, wakiona Bwana wanatoroka kanisa, wanaenda, hawana shukurani. Biblia yangu inaniambia, Yesu anasema kuna wakati unakuja watu watakuwa na roho ya kujipenda, watu wa kiburi, watu wa majivuno, watu wa kujiinua, watu hawana shukurani mbele ya mwana wa Mungu. Katika jina la Hana kuzaa I am the Lord. Mimi ndio yule mama, mimi ndio yule mama. Namwona Hana akiwa amesimama mbele ya Eli akimwambia, mimi ndio yule mama, mimi ndio yule mama, rikata ya mama, mimi ndio yule mama alikuwa mgonjwa.
Ndio yule mama alikuwa anataka kazi. Mimi ndio yule mama sikuwa na chakula. Mimi ndio yule mama mzee wangu alikuwa mgonjwa. Mimi ndio yule mama, mimi ndio yule mzee mke wangu alikuwa mgonjwa. Mimi ndio yule mzee hakuwa na kazi. Katika jina la Bwana alienda kiwango ingine ya kuya mbele ya Eli na kukumbusha Eli, kwa sababu aliemewa. Niliahidi Yesu Kristo, hata huenda apostolo hakujua kuna ahadi niliweka na mwana wa Mungu katika jina la Mungu wangu ananiambia watu wengi wamezaa, watu wengi wamezaa baada ya kumwona Bwana wa Mungu, baada ya kuonekaniwa naye, umesahau, umesahau sita, umesahau brother, yeye ni Mungu na uchukia ahadi ya ujinga katika jina la umesahau brother, umesahau brother, umesahau. Kuna wakati ungelipia watoto wako shule, umesahau. Kuna wakati ulikuwa unahangaika na shida katika jina la kuna wakati watu walikuwa wamekuinukia kinyume katika jina la kuna wakati waganga walikuwa wameinukia ndoa yako, wameinukia familia yako, lakini umesahau. Anagusa, anagusa katika jina la anagusa, anagusa. Alijua ya kwamba niliahidi Mungu, sikuahidi aposto, sikuahidi aposto, sikuahidi Eli katika jina la mimi ndio yule mama, mimi ndio yule mama aposto, mimi ndio yule mama. Nilikuja hapa kanisa, mzee wangu akiwa mgonjwa na amepona, na amepona. Mimi ndio yule mama, mimi ndio yule mama, mimi ndio yule mama. Rikata ya mama mama, rikata ya mazia, rikata ya mama mama, riamayantani mama mama. Mimi ndio yule mzee, mimi ndio yule mzee. Nimekuja mbele yako aposto, sikuwa na kazi, sikuwa na kazi, nilikuwa nataka kwenda ng'ambo, nilikuwa nataka kazi, nilikuwa nataka uponyaji. Bwana amenionekania, Bwana ameniponya, Bwana ameniinua, Bwana amenibariki. Rikayandara mama, ria mama mama, rikayantenya mama, ria niani maketa ya mama. Jina la rikata ya mama katika jina la mimi ndio yule mzee, mimi ndio yule mama, mimi ndio yule mama, mimi ndio yule mama, rikata ya mama, mimi ndio yule mama. Brother, umesahau Yesu alikusaidia, Yesu alikusaidia. Yesu umesahau, Sister umesahau, Bwana umesahau. Kuna wakati ulikuwa unalia mpaka machozi, rikata ya mama, umesahau brother, umesahau sister, umesahau, umesahau, umesahau. Kuna mahali Yesu alikutoa, umesahau brother, umesahau sister. Kuna mahali Yesu alitoa familia yako, umesahau. Bwana kuzaa ria Mimi ndio yule mama, mimi ndio yule mama. Ni mama, mama, ina ya mama. Maandiko yangu inaniambia yakata ya mama, maandiko yangu inaniambia, Biblia yangu inaniambia, yani Ana alikuwa anakumbusha mtumishi wa Bwana akimwambia, mimi ndio yule mama, mimi ndio yule mama, mimi ndio yule mama. Kumbuka kuna wakati ulienda mbele haya, lakini umesahau, umesahau brother, umesahau sister. Bwana ananiambia watu wengi wamekosa baraka zake kwa sababu wakati aliwabariki mara ya kwanza walienda wakijipika kifua, walisahau, wakaanza kusema apostoli pesa zangu wanataka na hukuwa nazo katika jina la yani apostoli anataka sadaka katika jina la mimi ndio yule mama, mimi napeleka sadaka yangu, mimi ninaenda kuambia Yesu ni asante. Yesu anachukia watu hawana shukurani. Rinkata ya mama mama, rinkata ya mazika, rinka ya ndari mama, riama ya kati ya maria, riagonia mikoteniano, rianzia kata ya mama. Yesu anachukia. Mwana wa Mungu ananiambia watu wengi wamekosa baraka, ni watu hawana shukurani. Rinkata ya mama, rianzia kata ya mama, umesahau brother, umesahau sister, umesahau, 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 umesahau. Kuna mahali Bwana amekutoa, umesahau. Walikuwa mnalala nje, umesahau brother, ulikuwa unalala kwa nyumba zile pakanti wakati watu wamelala, umesahau. Ulikuwa unalala kwa mitaro, umesahau. Ulikuwa unaambia watu wakusaidia na shilingi 5 ununue mahindi, umesahau brother, brother, umesahau. Kuna wakati ulikuwa na shida, umesahau. Katika jina la umesahau brother, umesahau sister, umesahau anakuza. Mimi ndio yule mama Yesu, mimi ndio yule mzee, nilikuwa sina kazi na umenipea, nimekuja mbele ya mtumishi wako kukuambia Yesu ni asante kwa venye umenipea. Ninajua ni wengi wanahangaika, lakini ulinihurumia kupitia kwa apostolo, kupitia kwa Eli, nikapata mtoto, nikapata kazi, nikapona, nikainuliwa, nimebarikiwa. Uchawi kwetu umeshindwa kupitia kwa maombi yako. Rikatayama, rikayanariama, mimi ndio yule mama, mimi ndio yule mama. Yesu ananiambia watu wengi wamesahau na waliposahau katika jina la baraka za Bwana zikafika kikomo kwa kukataa kushukuru. Yesu angekuongezea zaidi, lakini mwana wa Mungu anasema hawezi bariki mkono mbirika katika jina la Yesu, hawezi akabariki mkono mbirika, mkono mbirika brother, mkono mbirika sister. Yesu hawezi akabariki. Yesu anataka akikuinua zaidi ya wengine. Usiende kuona watu wa Bwana kama wako na shida sana. Yesu akikupea pesa, kumbuka kuna wakati ulikuwa unalala.
Hiyo roho imekushikilia ya kiburi na majivuno ikakuachilia. Wacha kusahau brother, wacha kusahau sister, kuna mahali Yesu amekutoa. Kumbuka, kumbuka, kumbuka kwenda katika nyumba ya Bwana ukamwambia ni asante. Wikata ya mama, wikata ya mama, baada ya Ana kumpimisha ahadi yake kwake mwana wa Mungu. Biblia yangu inaniambia Mungu akaonyesha rehema. Haleluya! Mungu akaonyesha rehema, Mungu akaonyesha rehema kwake Ana, akazaa watoto wengine watano katika jina Ana, kwa sababu ya uaminifu wa Ana kwake mwana wa Mungu, akamwongezea watoto wengine zaidi, huku Samueli akiendelea kutumika katika madhabahu yake Bwana. Mikata ya mama, umesahau brother, hii ndio kizuizi cha ile gari ulikuwa unaomba Bwana, kwa sababu Yesu alipokupea motorbike haukushukuru, hata gari amekataa kukupea. Kumbuka kuna ahadi ulikuwa umeweka na Bwana. Kumbuka, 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 Yesu alikupea kazi ya kibarua, umekosa kuwa na shukurani. Ndio sababu imedelay your permanence in employment in the mighty name of Jesus. Watu wengi wamekosa kuwa waaminifu kwake mwana wa Mungu, wamekosa kuwa na shukurani yake Yesu Kristo, nazo ikazuia baraka zao. Baada ya Ana kumwinua mwana wa Mungu, kumwambia Yesu ni asante, Yesu ni asante, ninakuabudu ni asante, ninanyenyekea miguuni mwako ni asante, ninakushukuru mwana wa Mungu, ninakuambia ni asante. Maandiko inaniambia Yesu anakuanga na huruma, anakuongezea zaidi. Alimwongezea Ana watoto wengine, na maybe Ana kama angetoa sadaka ya shukurani kwake Eli, Yesu angemwambia mtoto wako wa kwanza na wa mwisho ni Samueli, na utawahi pata mwingine. Lakini kwa sababu ya uaminifu wake, maandiko inaniambia Yesu akamwonyesha rehema. After you have committed yourself, after you have thanked God, the Bible said he will add you more blessing. He will add you more blessing. In the mighty name of Jesus. Angalia ni wapi umezaa, unashinda kulalamika, niliomba Bwana, niliomba Bwana. Kwa sababu gani? Ile majibu ya kwanza hukuchukua kama kitu, hukuchukua kama kitu, na ndivyo mwana wa Mungu amekuzaa, kwa sababu hata wewe umezaa, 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 umezaa. Hana aliongezewa. I declare in the name of Jesus, baada ya kuonyesha asante kwake mwana wa Mungu, may the blessing of the Lord be upon you when they follow you in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hiyo sadaka umetoa, unaenda kutoa ya shukurani kwa kila kitu kidogo ulikuwa naamini Masia, na tena inaenda kufungua milango sasa. Ninaona milango inafunguka, ninaona milango inafunguka, inakufungukia. Just for the word asante, just for the word asante, kumwambia Yesu ni asante. Yani neno asante imenyima wengi baraka za Masia, imenyima wengi.
Yesu akakuondolea hayo yote. Saa hii mshahara wako hauguswi na magonjwa. Umesahau brother. Asante yako ni ya maana sana katika jina la asante yako ni kitu cha maana katika jina la I declare over your life. Kuonyesha ama Yesu akaonyesha rehema, akakuponya magonjwa, akakuponya in the name of Jesus Christ. Akakuonekania, akakuongezea baraka zake, akakuongezea pesa zake katika jina la I declare over your life. Baada ya neno asante, baada ya kwenda mbele ya Masia na kumwambia ni asante, I declare over your life, I declare over your family, I declare over your children, I declare over your business, I declare over your job. In the mighty name of Jesus, may Jesus show you mercy. Penye alionyeshana baada ya kusema asante, may Jesus, Son of the living God, show you mercy, show you mercy. May Jesus show you mercy and grant you more blessing, and grant you more blessing, and grant you more money, and grant you more children, and grant you more land, and grant you more business, and grant you favor, and grant you favor. And declare over your life, and declare over your life, and declare over your family. In the mighty name of Jesus, may the Lord Almighty, may Jesus Christ, increase you now. Baada ya neno asante, Yesu akaonekane tena, Yesu akaonekane tena, Yesu akakuinua tena, Mungu akakuinua tena. Rikatayama, richandama, rikayantema, katika jina la Yesu akakuinua tena, Yesu akakubariki tena. Baada ya Hana kusema asante, yeah, akamhurumia, akampea watoto wengine watano katika jina la inuliwe Masia, ainuliwe mwana wa Mungu. Simama kwa miguu yako, rikataya mama ria in the name of Jesus, katika jina la Yesu anataka asante yako kwake katika jina la Yesu anataka shukrani zako katika jina